إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستسهله ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Tukiwa tunaendelea na kitabu RIYADHI SWALIHYN min kalami sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kitabu kilichoandikwa na Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Na katika kitabu hichi alhamdulillah tumemaliza mlango wa kwanza na mlango wa pili, na sasa tuko mlango wa tatu, babu al-ikhlas. Tuko mlango wa tatu, babu sabri, babu as-sabri. Mlango wa kwanza ulikuwa ikhlas wa ihdaru nia, mlango wa pili babu tauba. Sasa tuko mlango wa tatu inshallah. Hadithi nambari 30, hadithi nambari 30, hadithi ya Sayyidina Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha maula Rasul sallam wa hibbihi wa ibn hibbihi wa hibbihi wa ibn hibbihi. Tayyib, anahadithia Usama mtoto wa Sayyidina Zaid bin Haritha ambaye alikuwa ni katika watumwa wa Bwana Mtume sallam hapo mwanzo kabla ya kuachwa huru. Kwa hivyo siku moja na huyu Usama alirithiwa kutoka kwa Mama Khadija. Mtume sallam alipomuona akampenda, mwisho Mtume Mwenyezi Mungu akamwacha huru, na alikuwa akimpenda sana zaidi, akimpenda sana Mtume Mwenyezi Mungu kwa tabia zake njema, na Mtume Mwenyezi Mungu akimpenda sana zaidi vile vile kwa kuwa ni kijana aliyekuwa mwema sana. Zaidi alipooa mtoto wake aliyepata ndo huyu Usama. Kwa hivyo Zaidi akiitwa hubbi Rasulillah, mpenzi wa Mtume Mwenyezi Mungu, na Usama akaitwa hubbu ibni hubbi Rasulillah, yani alhubbu, mpenzi wa mpenzi wa Mtume Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku moja anahadithia Usama, mmoja katika watoto wa Mtume Mwenyezi Mungu alimtuma ende akamwite Mtume baba yake. Tuchukulie labda Fatima alimtuma Usama ende akamwite Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aje kwa mwanawe. Nini kilichompelekea mpaka akamwite baba yake, amtume mtu akamwite aje? Ni kwa sababu mtoto Wake alikuwa akiumwa sana, kwa maana kwamba mjukuu wa Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akiumwa sana, mtoto wa kiume. Hali aliyokuwa akiumwa ilikuwa si hali yenye kuridhisha, hali yenye kuathiri, yenye kuashiria kwamba kijana huyu anaweza akafariki muda wote. Kwa hiyo mtoto Mtume akaona hakuna njia ila kumwita baba yake ambaye ni Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndio hadithi yetu hapa inaposema ya kwamba qala, anasema Usama ya kwamba arsalat bintu nabii sallallahu alayhi wasallam, litumwa nikamwite babake. Mtoto wa Mtume, binti wa Mtume aliita nikamwite babake. Nilipokwenda nikamuelezea hali ilivyo, lakini jawabu lilikuwa murha falitasbir waltahtasib, mwambie afanye subira, afanye subira, fa inna, akamwambia hivi afanye subira, fa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni chake Mwenyezi Mungu alichochukua na chake alichokiacha, wa kulli shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kina muda maalum. Hakuna nafsi itakayotoka isipokuwa muda wake ufike. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Kwa hiyo hii inafanana sana na ile swala lililoulizwa wiki mbili zilizopita kwamba watu walikaa wakamsomea mtu la mtara kiasi kadha ili afe. Hapana, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, nafsi haiwezi kutoka mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Nafsi haitoki mpaka Mwenyezi Mungu aandike kitu kile kitokee. Haitoki nafsi kwa watu kukusanyika wakafanya jambo fulani la kishirikina wakadai kutumia Qur'ani ili mtu yule ndo afe. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu anakataa kitu kama hicho. Wama kana nafsan an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, kitu kimeandikwa maalum, wakati maalum. Ukifika wakati wake itatoka, haukufika na wasome watu mpaka asubuhi. Mtume amekuja katika moja kwamba walau ijtamaa nnasu, watu kama watakusanyika, ala an yadhurruka bishaiin, wanataka kukudhuru, kukuumiza, kukutoa roho yako kwa jambo, lan yadhurruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alayka, hawataweza kukuumiza ila kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu akiandika. Mwisho Mtume akasema rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, mpaka kalamu za kuandikia zimeshaondoka, zishaondoshwa, na zile nyaraka zilizoandikwa zishakauka. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho kutokea isipokuwa Mwenyezi Mungu amekiandika. Alipokwenda Mtume Mwenyezi Mungu, alipoitwa alimwambiwa Usama amwambie inna ibni kad ihtudhira, hakika mwanangu ihtudhira, yani anakaribia kufa. Fashhadna, njoo Mtume Mwenyezi Mungu ushuhudie pamoja nasi, uwe pamoja nasi. Fa arsala yuqri'u assalam, akatuma yule arudi kwa Mtume. Usama akaambiwa nenda kamtolee salamu mwanangu kwa Mtume, na kisha umwambie inna lillahi ma akhadha, hakika ni cha Mwenyezi Mungu kile alichokichukua, wala hu ma ata, na ni chake alichokitoa, wa kullu shay'in, na kila kitu indahu kwa Mwenyezi Mungu, biajalin musamma, kina muda maalum. Faltasbir, basi mwambie asubiri, waltahtasib, na atarajie malipo. Hadithi inasema ya kwamba fa arsalat ilaihi, akatumwa tena Tuksimu alayhi la yatiyannaha, akamwapia ili apate kuja. Mtume wa Mwenyezi Mungu akarudi, akaja pamoja nao na akafatana pamoja na masahaba zake kuja, kama hadithi yetu inavyosema ya kwamba faqama, Mtume akasimama, wa ma'ahu, pamoja naye Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu, wa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, wa Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, wa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhum jami'a, wa rijalun radiyallahu anhu. Aliyepokea hadithi kataja baadhi ya masahaba waliokuwa pamoja na Mtume na kisha akasema na watu wengine. Kawataja Sa'd ibn Mu'adh, Mu'adh ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b, Zaid ibn Thabit, akasema na watu wengine waliokuwepo wakaja. Farufia ila sallam as-sabiy, mtoto yule akachukuliwa akapewa bwana Mtume, akapewa bwana Mtume kijana yule. Faaqadahu fi hijrihi, akamweka katika paja lake. Wa nafsuhu takaqa, hali ya kuwa mtoto yule nafsi yake tena inamalizika mwisho mwisho, anatapatapa maskini. Fafadat aina, Mtume Mwenyezi Mungu akamfunika macho yake. La, fafadat aina, Mtume Mwenyezi Mungu macho yake yanatoka machozi kama vile tuseme analia. Mtume akawa analia alipoona hali ya mjukuu wake, roho inamtoka iko mapajani kake. Saad ibn Ubada, mmoja katika masahaba waliokuwa pale radhiallahu anhu, ikamjia katika kifua chake, kwamba yeye anadhania kwamba Mtume Mwenyezi Mungu analia labda kwa kushindwa, au wakati mwingine kuna baadhi ya watu nadhania kwamba hii ya mambo ya kulialia ni mambo ya wanawake au ni udhaifu. Kulia ni udhaifu, kwamba mwanamume analia bwana, mwanamume analia bwana, mwanamume analia bwana, iko kama hivyo. Watu wengine wanadhani kwamba mwanamume ni mtu ambaye hawezi kulia. Basi dhana hii aliyokuwa nayo Saad ibn Ubada ikampelekea kumwambia Mtume, ma hadha ya Rasulullah, imekuwaje tena? Nini tena manake unalia nini kama kinakuliza mfano wake? Akadhani kama Mtume wa Mwenyezi Mungu analia kwa udhaifu, kwa wepesi. Mtume kajibu nini? Hadhihi rahmatun, hadhihi rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, hizi ni huruma Mwenyezi Mungu anazitia katika vifua vya waja wake. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine Mtume akasema fi qulubi man shaa min ibadihi, huruma hizi Mwenyezi Mungu anazitia kwa viumbe, kwa katika nyoyo za viumbe wake awatakao. Wa innama, na hakika yarhamu Allahu min ibadihi ruhamau, Mwenyezi Mungu huwaonea huruma katika waja wake wale wenye huruma. Kwa hiyo sio suala la udhaifu na kutokulia, sio suala la ugangwe. Sijui kama vijana wa kisasa wanajua lugha hii. Abdul kwa unajua maana gangwe? Abdul gangwe, unajua gangwe? Wewe mdogo sana. Kwa hiyo si mambo labda ya uwepesi kulia. Akadhania Saadi kwamba kulia kote ni haramu. Hapana, kupo kulia kwa halali na kupo kulia kwa haramu.
Tumeelewana? Kwa hiyo akadhania kwamba Mtume kasahau kwamba kulia ni haramu. Sasa ndo anamfundisha kwamba, anamkumbusha kwamba nini sasa, mbona unalia? Yani kama unalia bwana, yani kama kitu ambacho kwamba hakitakiwi kufanyika. Fa'alamahu an-nabiy sallallahu anna mujarrad al-bukai wa dam'i bi'aini laysa biharamin. Mtume akamfundisha kwamba bwana wewe, kutoka macho kulia na kutoka machozi sio haramu, wala makruhun, wala si makruhu, wa huwa rahmatun, bali ni huruma, wa fadilatun, na ni utukufu. Wa innama almuharramu an-nawhi wan-nadab, kilichokuwa haramu ni mtu ile kuomboleza kwa kujipiga na wanawake kuvua nguo na kutoa nywele na kuondoa hijabu na nini na kujiangusha. Haya ndio mambo ya nini ya haramu, lakini sio mjadala wa kulia, sio haramu. Kwa hiyo hadithi yatufundisha wajibu na ulazima wa kusubiri. Ndio maana Mtume akamwambia Usama, mwambie mwanangu asubiri, inna Allaha inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata, asubiri, faltasbir waltahtasib. Na hii dalili kwamba sigha hii, yani mfumo huu ndio mfumo bora, kwa sababu ndio sunna, ndio mfumo ambao Mtume kaufundisha. Pakitokea matatizo, pakitokea nini kifo, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mwenyezi Mungu katika Qur'an kasema, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna ulaika alaihim salawatu rabbi wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Na hapa Mtume atuambie kwamba mtu aseme nini? Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Asema kama kisha mtu amwambie kuwa na subra, kuwa na subira. Hakuna hata mmoja katika sisi ambaye hakuwahi kupata msiba, hakuna. Kwa hivyo haya ni mafundisho atakuwa mtu awe nayo na ayatumie wakati anapofikwa na msiba, kuliko maneno mengine. Baadhi ya watu mtu akifika na msiba humwambia a'zama Allahu ajraka, Mwenyezi Mungu azidishe ujira wako, kusema hivi. Wa ahsana azzaka wa ghafara limayitika. Ni dua, lakini lililokuwa bora ni lile Mtume alilosema. Hatusemi kwamba hii ni haramu, eh? Si haramu, kwa sababu baadhi ya maulama wametoa dua hii kwamba a'zama Allahu ajraka, uwe na subira na Mwenyezi Mungu akulipe malipo makubwa. Kwa nini? Kwa subira yako. Umeelewana? Kwa nini imekuwa mazuri alifundisha Mtume? Kwa sababu yamejengeka katika mfumo mzuri zaidi, ya kwamba sio kufiwa kwako wewe tu wala mimi wala mwingine. Kila kitu lillahi, ni chake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaamua Mungu kuchukua na kuacha. Tumeelewana? Na kila kitu kina muda wake, ndio Mtume aliposema hivi. Kwa hivyo unachotakiwa isbir, falitasbir, subiri, kuwa na subira, na vile vile waltahtasibi, na uwe na tamaa kwamba kwa subira yangu Mwenyezi Mungu atanipa. Lakini wallahi wengi tuna panic pakitokazia msiba, wengi tuna panic. Mtu anafika pale mpaka mtu anakufuru, mtu kafa, basi tena kama ni baba au mama, nguzo imeondoka, tutaishi vipi sisi? Ala, mtaishi vipi nyinyi vipi? Kwani yeye ndio alikuwa akitoa riziki huyu? Kwani yeye ndio alikuumbeni? Wanadamu sasa hapo ndo anapopimwa imani yake katika msiba. Sawa eh?
Na tena katika msiba tena kuna mambo mengi ajabu ajabu yanatokezea pale. Tunajua mambo yetu ya kimila mengi hutokezea, lakini sunna ni hii, sunna ni hii. Twende hadithi namba 31 ambayo ni hadithi ndefu tena nzuri sana, tutaianza leo lakini inshallah tutaimaliza katika wiki ijayo. Wa an Suhaib radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Suhaib anahadithia hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu aliyekuwa amesema, kana malikun fi man kana qablakum, kulikuwa na mfalme katika waliokuwa kabla yenu. Na masimulizi kama haya yako mengi, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu ametuambia hadith an bani Israila wala haraj, mambo tutokezea kabla yetu si bani Israeli na mengine yote tuhadithiane, wala hakuna ubaya wote, hakuna ubaya wote. Na mengine kama haya Mtume mwenyewe akiyatoa yeye akihadithia. Huyu mfalme huyu alikuwa akiitwa Dhu Nawas, Dhu Nawas, na alikuwa akiishi katika mji unaitwa Najran katika nchi ya Yaman, Najran. Sasa Mtume anasema kana malikun fi man kana qablakum, alikuwa mfalme katika waliokuwa kabla yenu, ambao ndio huyo Dhu Nawas. Wa kana lahu sahir, na alikuwa na mganga. Alikuwa na nani? Mganga wake. Huyu mganga anampa baadhi ya mambo na kumweleza, usione hivi uchaguzi huu itakuwa kadha kadha kadha. Na inawezekana kile kinachosema na mganga kikaa kweli, usije ukauliza kwamba sasa wanajuaje? Akija mtu hapa akisema kwamba mtoto wako kajifungua, basi mimi nitasema pengine kapata mtoto mwanamke, lakini kama si mtoto mwanamke atakuwa mwanamume huyo. Alafu akaenda kaonekana mwanamume. Sasa mimi ndio nimekuwa ninajua kaza mtoto gani. Mtoto lazima atakuwa mwanamke au mwanamume, kuna namna tatu? Hakuna. Atatokea mtu mmoja nakwambia nini karibuni, kama si usiku mchana. Sasa si ndio kawaida, kama si usiku mchana, lakini kwa sababu yule anayeambiwa tayari kishajaza hofu fulani hivi, haoni ule uongo. Si mnaelewa? Sijui haoni ule uongo, hamayizi pale pale. Lakini maneno mengi ya waganga yanakuwa na uongo, lakini yule anayeambiwa kishajazwa na vitisho anakuwa ule uongo hauoni. Kama hivyo kuambiwa atakuja kijana, mimi nakwambia karibuni hivi, kijana wa kiasi hivi, kama si mwanamume mwanamke atakuja tu, atakuja. Sasa kama si mwanamume mwanamke atakuja khuntha. Naelewa? Ehe. Kwa hivyo huyu na vile vile mashetani wa kijini wanawapa habari mashetani wa kibinadamu. Kwa mfano kama sasa hivi mtu hapa na rafiki yake au ndugu yake yuko Yemen anaumwa, ile shetani la kijini linamwambia huyu hapa wapi mganga, huyo ndugu anaumwa. Sasa yule mganga ndiye akakwambia, bwana wewe anakuwa na huzuni, unaona kama utapata pata msiba, wewe huna mgonjwa wewe, sura yako kama una mtu anaumwa na ugonjwa. Mara unapata simu kakako anaumwa, la niambiwa mie, niambiwa nikadharau. Na yule ukimwambia bwana nipata msiba nini ndugu yangu yeye kafa, si nilikwambia mimi? Uongo mtupu.
Uongo mtupu. Mwenyezi Mungu anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa'amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Anakwenda mpaka anasema wa annahu kana rijalun min al-insi, wako wanaume katika wanadamu, yaudhuna birijali min aljinni, wanajikinga na kuwategemea miongoni mwa majini wanaume, lakini kinachotokea nini? Fazaduhum rahaqa, wanazidishia tabu, wanazidishia nini? Tabu. Kwa hivyo mfalme alikuwa na mganga wake. Mganga huyu akimpampa habari mfalme huyu. Sasa huyu mganga akawakisha kwa mtu mzima, ana dalili za kufa hivi, kila akijitizama kwamba maradhi yanauma anakaribia kufa. Alichokifanya ndio tunasoma hadithi sasa hiyo. Kana malikun fi man kana qablakum, kulikuwa na mfalme alikuwa kabla yenu, wa kana lahu sahir, na alikuwa na mganga. Falamma kabira, alipokuwa mtu mzima yule akazeeka yule mganga, qala lilmaliki, alisema kumwambia mfalme, inni qad kabirtu, mimi nimekuwa mzee, mimi nimekuwa mzee. Sasa fab'ath ilayya ghulaman, mtafutie kijana mwenye akili nzuri hodari uniletee, uallimuhu sihra, ili nimfundishe uganga, uchawi, ili akusaidie, maana mimi nitakufa. Umeelewana eh? Ehe. Swala linakuja, kwa nini mganga akamwambia nitafutie kijana, yani mdogo mdogo hivi? Ghulam ni mdogo. Katika Kiarabu kuna tiflu, kuna ghulam, kuna shab. Sawa, zote hizi ni level za vijana. Tiflu mtoto mdogo sana. Kwanza kuna sabii, kwanza kuna mauludi, mtoto akazaliwa. Kuna sabii, mtoto ndo kwanza anabeba beba hivi. Sawa, ya anakwenda mpaka anakuwa tiflu, alafu anakuwa ghulam. Ndio huyu sasa alimwambia nitafutie kijana mdogo mdogo hivi, sio shab. Shab ni kama hawa tayari ana akili, ana maizi, kisha kwa tayari mambo anamshughulisha shughulisha hivi, anajua jua mambo ya wanawake nini, huyo ndo shab. Sasa ghulam bado yuko chini chini ya pale, mdogo mdogo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ilmu atakayopewa mtoto aliyekuwa ghulam chini ya baligh inakaa sana kifuani kuliko elimu atakayopewa shab, kijana ambaye tayari kishaanza kuona visuruali hivi na visketi sketi, kishaanza kufahamu mambo fulani hivi na nini na nini. Huyu hawezi kusoma mambo mengi akakaa kichwani. Mnanielewa sijui? Eh? Ndio maana wakasema Waarabu kwamba at-ta'limu fi sighari kan-naqshi ala al-hajar, mafundisho kwa mtoto mdogo ni kama kuchonga nakshi katika jiwe, hayafutiki mpaka anakufa. Lakini mafundisho kwa mtu mzima ni bahati nasibu, ni kama kuandika katika bahari pale bichi. Maji yakiwa mbali yatakaa kidogo, lakini maji yakiwa karibu yanakuja na futilia mbali. Atasoma mtu hapo, tutasomeshana aya 3 4 5 6, akienda nyumbani akivurugwa na mwanamke tukasahau kila kitu. Akifika kule tu ndio unatoka wapi leo sasa? Ah, nani sasa? Oh. Hadithi zote zinatoka sasa. Yanakuja mashairi ya kubembeleza, hadithi zote zinatoka kwa Mtume. Ndio maana akasema kwamba nitafutie kijana mtoto nimfundishe uchawi. Basi sasa akipita hapa msikiti wa Idrissa anamkuta mtu mmoja mcha Mungu kakaa hivi na tasbihi yake. Akimzama anampenda vile anavyomuona. Kila siku anapita na muona yule bwana kakaa pale na tasbihi yake, akavutika naye.
Huyu kijana ndio maana akasema wakana fi tariqihi idha salaka rahibu fakada ilayhi, siku moja ikamjia kukaa na yule bwana yule mcha Mungu, akakaa naye, wasamia kalamuhu, akasikia maneno yake, maana yake ni mafundisho, mawaidha yake. Faajabahu, akapenda, akayapenda maneno yale ya ukweli ya yule bwana. Kumbuka huyu ni mwanafunzi wa mganga, anafundishwa uganga. Lakini anaporudi nyumbani akapita njiani akamkuta mcha Mungu, kila siku anamkuta pale pale anatoa darsa, akavutika na yeye akasema na mimi nakaa nisikize darsa. Kwa bahati kijana ana akili vizuri sana, akapenda nyuma. Wakana idha ata sahira, akawa kila akaenda kwa mganga, marra birahib, anafika anapita pale pale kwa yule mcha Mungu, wakada ilaihi, anakaa naye sawa. Anakwenda kule tuseme labda asubuhi, akitoka saa 7 anapita kwa yule mcha Mungu, anakaa anasikiza darsa mpaka alasiri, ndio anarudi nyumbani. Fa idha ata sahiru daraba, sasa akenda kule, akenda kwa yule mganga anampiga, sasa kachelewa, sawa. Fashaka dhalika ila rahibi, akaja kumshtakia huyu mcha Mungu, bwana wewe, mimi napigwa kwa sababu ya kukaa katika darasa yako, unanichelewesha, napigwa. Faqala, akamwambia idha khashita sahiri, siku nyingine ukiwa na wasiwasi kwamba atakupiga yule mganga, faqul, mwambie habasani ya ahli, watu nyumbani wamechelewesha, chai imechelewa kupikwa au nilitumwa, mwambie hivi. Wa idha khashita ahlaka, na ukirudi nyumbani ukachelewa kwa kukaa hapa na mimi, ukaona kwamba nyumbani vile vile nitapigwa, fakul, waambie habasani yasahiru, mwalimu wangu mganga kanizuia, kanichelewesha, kwa hiyo lazima mimi nichelewe. Kwa hiyo akawa anakaa kwa mcha Mungu muda mrefu na kufundishwa, hana wasiwasi. Akiulizwa kule na yule mganga, nyumbani chai imechelewa kukunywa, akiulizwa nyumbani mwalimu kachelewa kutoa. Tumeelewana? Fabainama huwa ala dhalika, alipokuwa anaendelea katika siku kama hizi, idh ata ala dabba adhima, akaja akakumbana na dudu moja kubwa, dudu kama kiboko vile mfano wake, mkubwa mnyama huyo. Kad habasat nnas, kaanguka njiani, na zamani ilikuwa hakuna barabara, kwa hiyo kama kuna mto hivi watu wanavuka. Sasa pale alipoanguka yule mdudu pale ndo watu wanapovukia, hakuna kuvuka, watu wote wa huku wa huku wa huku wa huku. Basi faqala, akasema yule kijana, alyawma a'lamu sahiru afdal am rahibu afdal, leo nitaweza kufanya testi ya mafundisho yangu, mafundisho ya mcha Mungu na mafundisho ya mganga, yepi yalikuwa na nguvu zaidi? Leo nitapima. Dalili kwamba kijana yule alikuwa na nini? Alikuwa na akili. Sawa ya? Basi inasemekana yule mnyama alikuwa ni simba mkubwa, kakaa pahala watu hakuna kupita, hakuna kwenda, hakuna kurudi. Basi kijana yule akafikiria hivyo, leo nitapima. Fa akhadha hajaran, akachukua jiwe. Fa akhadha hajaran, akachukua jiwe, na huku nafsi yake anajiambia kwamba leo nitaona nani hodari, mafundisho yetu ya ukweli zaidi. Wakala, akasema Allahumma, akasema Allahumma, na lile jiwe, e Mwenyezi Mungu, in kana amra rahib, ikiwa mafundisho ya mcha Mungu Allahumma in kana amru rahib, ikiwa mafundisho ya mcha Mungu ahabba ilaika, yanapendeza zaidi kwako, min amri sahiri, kuliko jambo na mafundisho ya yule mganga, faktul hadhihi dabba, basi kwa jiwe hili muue mjama huyu, hata yamdhiya nasu, mpaka watu wapite. Kachukua jiwe dogo, kwa jiwe hili, ikiwa Mwenyezi Mungu unaona kwamba huyu mwanachuoni mafundisho yake ni ya ukweli, umeyapenda, basi jiwe hili limuue yule mnyama. Na ikiwa mafundisho ya mganga ni ya ukweli, hili jiwe lisimuue yule, mimi nitajua nani kiboko zaidi. Ehe. Basi faramaha, akampopoa akampiga, fakatalaha, akamuua yule mnyama simba. Wamadha nnas, watu wakapita. Faata rahibu, akenda kwa yule mcha Mungu, fa akhbarahu, akamwambia kwamba leo mambo makubwa nimeyaona. Kwa nini? Elimu ulionifundisha nimeitumia, nimempiga simba kafa, watu wamepata kupita. Yule mcha Mungu fakarahibu akamwambia, ai bunayya, mwanangu we, anta lyauma afdalu minni, kuanzia leo wewe ushakuwa mcha Mungu kuliko mimi. Wewe umenizidi sasa, wewe umenizidi mwanangu. Na hii si kama kwamba ndo kamzidi kweli, lakini ni katika taktiki za kusomesha na kumpa moyo kwamba wewe mashallah mwanafunzi wangu umekuwa hodari sasa hivi, sawa ya? Na kijana akatambua kwamba huyu mcha Mungu mambo yake ni ya ukweli kuliko yule, kuliko mganga. Basi kad balagha min amrika ma ara, akamwambia mambo yako yamekuwa makubwa mpaka mwenyewe umeona ulichokifanya. Wa innaka satubla, lakini nakupa taarifa mwanangu, satubtala, utapewa mitihani, kwa sababu kila anayekuwa mkubwa anapewa mitihani. Kila mwanafunzi akizidi level anapewa mitihani mikubwa zaidi. Fa in ibtulita, ukipewa mitihani, fala tadulla alayya, tafadhali usintaje kama mimi ndio nilokufundisha. Umeelewana eh? Kwa sababu mcha Mungu si anajua kwamba yule mfalme ni mshirikina, anategemea nini? Waganga. Wa kana alghulamu yubri'u al-akma, na huyu mwana kijana keshafika level ya kuweza kutibu watu. Yubri'u al-akmaha wal abrasa, anaponesha wenye mabanga, balanga na maradhi ya ngozi anawaponesha. Wayudawi nnas, anafanyia watu min sairi al-adawai, katika nyanja chungu zima za dawa anawatibu watu. Fasamia jalisu lilmaliki, siku moja miongoni mwa watu wa karibu wa mfalme aliyekuwa kipofu akasikia habari kwamba kuna kijana anasaidia watu dawa. Kadi amia, bwana huyu alikuwa kipofu. Faatahu, akaja kwa kijana yule, bwana yule akaja bihadaya kathira, akaja na zawadi nyingi. Fakala, akamwambia, ma hahuna laka ajma'u in anta ishfaitni, bwana we, hizi zote ni zako kama utaweza kunisaidia nikapona macho yangu. Faqala inni, kijana yule maskini akamwambia, bwana we, inni la ashfi ahada, mimi sina uwezo wa kumtibu mtu. Inni la ashfi ahadan, mimi siwezi kumtibu mtu. Innama yashfi Allah, anayetoa dawa ni nani? Anayeponesha nani? Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa in amanta billah, ukimwamini Mwenyezi Mungu mtukufu Taala, da'autu Allah shafaka, mimi nitakuombea Mungu akuponeshe ukimwamini Mungu. Bwana yule kwa sababu anaumwa ndo haoni, kipofu, fa amana billahi taala, akamwamini Mwenyezi Mungu, fashafahu Allah taala, kijana akamwambia dua akapona, akaweza kuona. Faata almalika, akaja kwa mfalme, fajalasa ilaihi, akakaa naye, kama kana jilisu, kama alivyokuwa anakaa kabla yake.
Lakini mfalme kashangaa sana, akamuuliza man radda alayka basaraka, nani kakutibu wewe sasa unaona? Qala, akasema rabbi, Mungu wangu. Si keshaamini, keshaaminishwa na keshafundishwa kwamba anayeponya ni Mwenyezi Mungu, huwa shafi alkafi, ni yeye, si kijana. Kwa hivyo hakupepesa pepesa wala kumunyamunya mdomo. Kuna mganga, kuna kijana, Mungu wangu. Qala, mfalme akapanic, walaka rabbun ghairi, wewe una bwana, una Mungu usiyekuamini, ni kama ile Firauni. Qala, akasema rabbi wa rabbuka Allah, wewe bwana, wewe Mungu wangu mimi na wako wewe ni Allah huyo mmoja. Anazidi kutia msumari wa moto katika kidonda kibichi. Fa akhadhahu, akaanza kuminywa, kuteswa. Falam yazal yu'adhibuhu, hakuacha kuadhibishwa, hakuacha kumwadhibisha, hata dalla, mpaka mwisho akataja, dalla ala alghulam, akataja kumtaja kijana. Fajia bilghulam, kijana akaendewa. Faqalahu, akaambiwa, faqalahu malik, mfalme akamwambia, ai bunayya, mwanangu, mashallah, mwanangu wewe nilokudhamini. Yes, ndio nilokudhamini. Udhamini wakaenda kusomeshwa nini? Uganga. Kijana ndio yule yule anamjua mwenyewe, si kamchagua mwenyewe, kamchagua mwenyewe, kampeleka mwenyewe, anamlipia, anamdhamini kama boarding, anamweka kila kitu, anamjua vizuri. Kumbe ni wewe wangu mwenyewe. Kad bunay kad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmaha, uchawi wako umefika level hii sasa unatibu watu. Wataf'al wataf'al, unafanya hivi hivi hivi. Faqala, akasema inni la ashfi ahadan, bwana mimi simtibu mtu. Innama yashfi Allah ta'ala, anayetibu ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa akhadhahu, kijana akashikwa naye. Falam yazal yu'adhibu, akaanza kuminywa na kuadhibishwa, hata dalla ala rahibi, mpaka mwisho akataja. Kuna mzee mmoja pale msikiti wa Idrissa ndio ananifundisha. Fajia birrahibi, bwana yule akajiwa, faqila la, akaambiwa irji' an dinika, bwana wewe ushaharibu mambo, sasa hivi rudi katika dini yako, ritadi. Faaba, akakataa. Fadaa bilminshar, ukaletwa msumeno. Zamani kulikuwa na msumeno na sisi tunaita aliakweche. Vijana wa kisasa hamjui kitu kama hicho. Narudia tena, unamjua msumeno aliakweche? Hujui. Na Abduli, kama unajua nakupa 10,000. Unaojua msumeno aliakweche? Hujui Abduli. Msumeno aliakweche ni msumeno mkubwa, uko hapa mpaka pale, urefu wake. Mmoja anakaa huko, mmoja kule. Sasa ile aliakweche msumeno, aliakweche msumeno, ubao unakatwa, ubao mkubwa kabisa, mnene kama ni gogo kama nini, nakatwa, watu wawili na miguu wamenyosha huku na huku, wanavuta hivi, aliakweche msumeno, aliakweche kumbe ule msumeno ule kwichi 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 kwichi. Sisi watoto ndio tunafuatilia aliakweche msumeno. Akawekwa nao kichwani yule bwana, akachanwa pande ngapi? Mbili. Kakataa kuritadi, kakataa kumkana Mungu. La ilaha illa, kama Bilal, la ilaha illa Allah ahadun fardun samadun lam yalid wa lam yulad. Akaadhibishwa kwa msumeno. Fawudia alminsharu fi mafraqi rasi, katikati hapa, fashaqahu, akachanwa, hata waqa shikahu, mpaka pande mbili ikapatika. Thumma jia bijalisi almaliki, kisha akaletwa yule bwana yule alikuwa anakaa mfalme yule alikuwa kipofu vile vile, naye akaletwa, akaambiwa vile vile, irji, rudi katika dini yako. Fa aba, akakataa.
Akawekwa katika msumeno ya kweche, akapigwa vile vile, akachanwa pande mbili. Sawa eh? Ikawa mtu wa tatu ni kijana. Thumma jia bilghulami, kisha akaletwa kijana. Faqila, kama vile vile, rudi katika dini yako. Umemwona mzee wako yule, umemwona mwalimu wako, wote kisha mbali. Sasa tutasimamia hapa sasa, muda si umekwisha. Steering mwenyewe ndio kashaletwa hapa, na kubwa la maadui lile ni mfalme liko hapo hapo. Sasa tutasimamia hapa kwa sababu muda umekwisha, hata tukenda hatuwezi kumaliza, peji nzima ipo yale ambayo kayafanya nani kijana mpaka yakatokea kutokea. Naomba tusimamie hapa inshallah, tuweke alama. Naomba kalamu ili wiki ijayo kijana, naomba kalamu. Wiki ijayo tutaanza hapa inshallah. Kijana huyu anapambana na mfalme inshallah katika wiki ijayo. Leo tarehe 24 au 25?
25.
25. Haya. Naam, kuna swala? Naam, Sheikh. Haram, naam. Mtu ana matatizo mengine sio ya msiba. Je, kulia huko ni halali au haramu? Shekhe, kulia ni kitendo wazungu wanasema involuntary. Ni kitendo kinatoka ndani ya moyo, si khiari ya mtu. Kulia si khiari ya mtu, inatokana ndani ya nini? Ya moyo. Na ziko aina takriban 7 au 8 za vilio. Kama nitakumbuka wiki ijayo nitakuja kutaja inshallah. Kwa hiyo kulia kunatokana na kuathirika kwa moyo na kile kilichotokea. Kilichokuwa haramu ni kujiliza au kulia kwa jambo la haramu. Mtu analia kwa sababu kakataliwa na mwanamke, haramu. Mtu analia kwa sababu timu yake imefungwa magoli 2 bila au 3. Mwanamume mzima analia vipi? Tumepigwa. Umepigwa na nani? Mbona wewe mzima? Tumepigwa bana. Umepigwa vipi? Tumefungwa. Pumbavu. Ni kulia kwa sababu asili ya ile jambo ni haramu. Sawa eh? Lakini kulia kwa maumivu, kulia kwa nini? Kwa maumivu, kulia kwa shida, kulia kwa dhiki, haya mambo yapo. Masahaba wengi wamelia. Wiki ijayo nitakuja kutaja inshallah wengi. Kulia kwa kufikiria kiyama. Kwa mfano Abdullah ibn Umar au Umar mwenyewe, mmoja wapo mmesawa, Umar au mwana Abdullah, alikuwa na swali usiku akasoma wailul mutaffifin, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun. Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa watu wenye kufanya ujanja ujanja, kufanya biashara, wafanya biashara wanapima pima vitu. Alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfuna, wale ambao kwamba wakipima kuwapimia watu wanakunja, wakipimiwa wao wanahakikisha wanapewa kitu kamili. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakipima wao kuwapimia watu sasa ndio unakuta vile vidoo vya nani vya sokoni, kidogo kimepondwa pondwa chini, unajiuliza sasa hiki sikuwa kizima kimpata tatizo gani? Umeelewa? Kile kidogo Nyie mtaendeni mtaona chini kule kimepondwa pondwa pondwa kama kilikuwa kimeshindwa kitu fulani, najiuliza imekuwaje? Ndio kupunja kwenyewe kule haramu. Unakuta embe au kitu gani kimepangwa kama nyumba karata, ili kuwe na matobo mle iingie kidogo, ndio kupunja kwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu katika sura hii anasema wa idha kaluhum au wazanuhum yuksiruna, wao wakiwapimia watu wanawapunja. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna, hivi hawajui kwamba iko siku watafufuliwa? Hii aya hii, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim, siku kubwa. Abdullah bin Umar aya hii alikuwa kila akiirudia anashindwa kwenda mbele, akifikiria sio siku kubwa anashindwa kwenda mbele mpaka analia. Endelea. Rudi kwa Mtume Mwenyezi Mungu alipomwambia mmoja katika masahaba yake Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya, nisomee Qur'ani, na hamu ya kusikia Qur'ani ikisoma. Ibn Mas'ud akaanza kumsomea sura An-Nisa, akafika pahala ile anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida, itakuwaje siku ya kiyama kila nyumati, kila watu watakuja na shahidi wao, na wewe Muhammad utakuja shahidi juu, utakuwa shahidi juu watu wako. Sasa mtume kwa kutufikiria sisi watu wake, sisi watu wa mtume, sisi watu wa umma huu, si unatujua sisi? Wewe unatujua sisi watu wa umma huu? Nakuuliza, unatujua? Hutujui kweli? Sisi watu wa umma huu tunaoana wanaume kwa wanaume. Sisi watu wa umma huu tunauana kwa mabomu, wanakufa watoto wachanga. Sisi watu wa umma huu tunaua mpaka samaki baharini. Sisi watu wa umma huu tunaoana wanawake kwa wanawake. Sisi watu wa umma huu tunabadilisha jinsia. Sisi watu wa umma huu tunaweka matangazo ya waganga katika kila kona. Sisi watu wa umma huu madhambi yote ya nyuma zilizopita, sisi ndio kiboko yao, ndio sisi. Nabii Musa atakuja na watu wake ambao walimkataa wakamwamini Firauni, washirikina. Wewe muamini mtu kwamba ni Mungu Firauni, wale ni washirikina. Kesi yao ni ushirikina. Hawakuendana wanaume kwa wanaume, hawakuendana wanawake kwa wanawake, hawakupunja, hawakuuana, walikuwa washirikina. Sawa. Watu wa Nabii Yunus watakuja kwa sababu walimkataa mtume wao. Kadhabat qablahum qaumu Nuh. Watu wa Nabii Nuh vile vile watakuja hivyo. Watu wa Nabii Isa watakuja kwa mkono Nabii Isa kwa sababu kadha kadha kadha. Watu wa Nabii Lut watakuja kwa sababu waliendeana wanaume kwa wanaume, lakini hawakuoana. Watu wa Nabii Muhammad sasa chana nao wao. Umeelewa? Au nini? Achana nao, ndo sisi sasa. Washirikina ndo sisi. Tumezua mpira sasa. Tuna chama letu, ushirikina mtupu. Tuna chama letu, pombe tu, matangazo ya pombe, jazi tunavaa. Tuna chama letu, uzinzi mtupu. Tuna chama letu. Sina haja ya kumaliza. Ndo sisi sasa. Mtume kwa kuyajua haya alilia machozi. Sasa usiseme kwamba huku ni kulia kwa haramu. Hadithi inasema fa idha ainahu tadrifan, tamaki Mtume Mwenyezi Mungu analia, anamwambia Abdullah, hasbuk hasbuk, basi basi basi, asiendelee tena, naumia. Fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, vipi siku hiyo kila mtu atakuja na shahidi yake. Wajina bika, na wewe Muhammad utakuja ala haulai, ya hao washenzi, wauaji, wazinifu, wafanyaji liwati, wafanya hao, wewe ndio utakuwa shahidi yao. Mtume atakuwa kushuhudia watu hao. Ilibidi mtume aliye shahidi. Kwa hiyo kulia kuna namna nyingi, kulia kuna namna nyingi, inategemea namna gani mtu analia. Unafahamu eh? Wallahu a'lam. Naam, kuna swali la ziada?
La mwisho inshallah. Salamu.
Swali langu bwana, kwa mtu yoyote bwana akawa yeye yani anahisia yake maana ya Mwenyezi Mungu na hisia ya maana Mwenyezi Mungu anavyoeleza ndani ya Qur'an.
Na jamani, amesema nisisikie fahamu. Nyie mmefahamu? Hatukufahamu bana. Na mimi nasikia sahani ya wali mandi, chakula hivi kimejaa hivi, sahani ya wali mandi mandi. Vipi sheikh, una njaa au vipi? Mandi faini.
Nasema hivi, kwa mtu akawa amepata hisia yake, kwa maana
Ah, hisia. Mimi nasikia sahani ya wali. Kumbe na njaa mimi bana, sio yeye. Na.
ikawa imemwingia akakuta analia, hukumu yake inakuwaje hapa na yenyewe? Hukumu yani hisia ile kuingia kwa maana ya Mwenyezi Mungu jinsi anavyoeleza, kwa wewe
Hisia ipi sasa? Hivyo ndivyo inavyotakiwa shekhe. Mtu aliye kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndio anatakiwa. Na Mtume akisema macho ya namna mbili siku ya Kiyama hayatolia. Macho yaliyolia kwa sababu ya vumbi la jihadi likaingia katoka machozi, na macho yaliyolia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu hayo hayatolia tena. Qur'ani inatueleza kwamba watu wema katika Surat Maryam, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja habari ya Nabii Zakaria, Nabii Yahya, Nabii Isa, Nabii Ibrahim, Nabii Yunus, Nabii anataja wote hao. Mwisho akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahim wa Israil wa mimman hadayna wajtabaina idha tutla alayhim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya. Mungu kataja mitume chungu zima, kisha sema ulaika, hao ladhina ni watu ambao kwamba an'ama Allahu alayhim, Mungu kawaneemesha, minan nabiyina, miongoni mwa mitume, wasiddiqina, wasema kweli, washuhada, ila sifa yao ni kwamba idha tutla alaihim ayatu rrahmani, wakisemwa Qur'ani, maneno Mwenyezi Mungu, kharru, wanaporomoka, sujadan, wanasujudu, wabukia, na wanalia. Kwa hiyo mtu akiweza kulia kwa ajili ya Qur'ani, huyu mbashirie mema, mbashirie mema. Ndio maana kuna haja kubwa sana Qur'ani kuifahamu kwanza. Kama uifahamu utaona kama nyimbo ya Kihindi tu. Nyimbo ya Kihindi wanacheza ile sijui nini nini nini, wanacheza ile, utaona kama Qur'an ndio Qur'an, lakini ukijua maana yake ndio unaweza ukalia. Umeelewa? Ukijua ni maana yake. Kwa mfano Mungu anasema katika Qur'ani, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mwanamume wapige bakora 100. Sawa? Au mzinifu mwanamke au mwanamume aliyepata kuwa kuolewa au wawe. Sasa wewe ukijua maana yake alafu unajua kwamba mimi nishazini zaidi ya mara 20, unajiuliza mimi nitapigwa bakora ngapi ni ya Allah karimu, na kama roho yangu kutolewa, roho itatoa mara ngapi mimi? Ngoma nilizopiga mimi katika maisha yangu mpaka sasa hivi hapa mimi. Sasa unalia sasa. Ndio ninavyotakiwa. Mama Sheikh, inshallah. Haya, nadhani tumemaliza. Inshallah. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana allimna bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma liqudri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan kalama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nakhtarun kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shughul wa qirra minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusul al-manun salatan musammasatan. Wassalatu Allahi takhsha al-mustafa min al-haqqi da'ana wal-wafa bi kitabin fihi lin-nasi ash-shifa wa 'ala al-ali al-kiram shurafa.